Makofi na vigelegele unapoketi. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana. Asante, unapoketi kwenye mtu wa Bwana. Nisaidie kunirekebishia maiki yangu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Leo ni siku muhimu sana kwa kanisa letu. Ni siku ambao tunasimika viongozi katika parishi yetu ambao watatumikia Mungu kwa mwaka 2026. Bunge linapochaguliwa, kila mmoja anatamani kusikia hotuba ya Mheshimiwa Rais anazungumza nini. Sisi leo ndio tunaanza mwaka. Natamani kwa waliochaguliwa na waliomaliza muda wao na sisi Wakristo kwa pamoja tushirikiane kwa pamoja ili Kristo atukuzwe. Bwana asifiwe. Tunapofanya kazi kwa nguvu na juhudi na jitihada zote, tunataka Kristo atukuzwe. Nami na imani kwamba mwaka huu 2026 Kristo atatukuzwa kwa viwango vikubwa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Nataka niende kwenye neno nizungumze juu ya kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri. Naposema kiongozi mzuri, maana yake kuna kiongozi asiye mzuri. Sasa nataka mimi nijikite kwenye eneo la kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri analeta nuru mahala anapoongoza. Kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye anasababisha maendeleo kutokea kwenye kundi. Kama ni kiongozi wa kwaya, ni kiongozi wa jumuiya, ni kiongozi wa vijana, ni mzee wa kanisa, kama ni kiongozi mzuri, tunapata faida kulingana na vile ambavyo tunaona ndani ya kundi kuna mabadiliko makubwa yameonekana. Sasa kiongozi mzuri, sifa yake ya kwanza ni mcha Mungu. Sifa ya kiongozi yoyote mzuri, sifa yake ya kwanza ni mcha Mungu. Naomba kabla sijaendelea sifa zingine, tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 52 ule mstari wa 11. Isaya 52 ule mstari wa 11. Anasema hivi: nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Tokeni, tokeni, enendeni zenu. Anazungumza neno hilo mara mbili. Anasema iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Kazi ya kiongozi wa kanisa ni mzee wa kanisa. Tunapokuwepo kwenye ibada, anashika vyombo vya Bwana, anashika vyombo vya Bwana, anahudumu kwenye madhabahu ya Bwana. Ndio maana mwandishi anasema iweni safi ninyi viongozi mnaoshika, mnaohudumu kwenye madhabahu ya Bwana. Hatutegemei kuwa na kiongozi anayehudumia madhabahu ambaye ni mlevi. Hatutegemei kuwa na kiongozi anayehudumia madhabahu ya Bwana ambaye ni mchawi. Hatutegemei kuwa na kiongozi anayehudumia madhabahu ya Bwana wanapotajwa wazinzi naye anatajwa. Mekasirika. Anasema tokeni, enendeni zenu, iweni safi. Kwa kiongozi sifa yake ni mcha Mungu. Jambo la pili, anahitaji kuwa mnyenyekevu.
Anaongoza wamuone ya kwamba huyu kwa kweli tumepata. Kuna wazee wameingia, pengine ni mara yake ya kwanza, watu wana mashaka, atafanya kazi vizuri, atafanya kazi kama aliyetoka. Kwa watu wanategemea kuona wewe ukifanyika jibu mahali ambapo unahitaji kuyapata majibu, ufanyike faraja mahali ambapo unahitaji kuipata faraja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kiongozi aliye mzuri mara nyingi anaona mbele kabla ya watu ambao anawaongoza hawajaliona. Yaani ni wa kwanza kuliona tatizo kabla ya wale ambao anawaongoza hawajaliona tatizo. Amekwisha kuona. Anapoona tatizo, kazi yake ni kumwambia Mungu juu ya tatizo na kuambia wale ambao anawaongoza juu ya kile anachokiona, halafu anatembea vizuri. Jambo lingine, analeta amani ndani ya kundi. Ndani ya kundi kuna watu watavunjika moyo, kuna watu watakata tamaa. Ndani ya kundi kuna watu wanatamani kukimbia kundi. Kama kiongozi umepewa dhamana ya kuganga mioyo yao. Baba askofu anakuaga na fimbo. Ile fimbo ya askofu, ule mkongojo, maana yake kwamba anapokuwa anachunga kundi, kuna wengine ni wadhaifu. Kazi ya ule mkongojo ni kuwavuta, kuwaleta kwenye kundi, kuwavuta, kuwaleta kwenye kundi. Kwenye kundi kuna watu watakata tamaa, lakini wanahitaji kiongozi ambaye anasimama kwenye nafasi yake kama kiongozi na kuwaleta ndani ya kundi wale waliokuwa wamekata tamaa, watambue na wao ni sehemu ya kundi lile. Lakini jambo lingine, anapaswa kuwa kielelezo kwa wale ambao anawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tukimbie kitabu kile cha Kumbukumbu, kile kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 14. Viongozi wa kanisa, sisi sio wa kwanza kuchagua viongozi wa kanisa. Ni wazo la kibiblia kuwa na viongozi ndani ya kanisa ambao wanachukua au wanabeba mzigo wa kanisa wa maendeleo. Ukiona mambo yanakwenda vizuri, sifa yake kwanza ni kwa kiongozi aliyopo. Ukiona jumuiya inapiga hatua, ukiona jumuiya wanapangiwa mchango, wanatekeleza kwa wakati, wanafanya vizuri, sifa wale viongozi walio kule hawajalala. Ukiwa kiongozi, kuna wakati utaenda kudai mchango, watakwambia unajipendekeza. Kuna wakati utaambiwa maneno magumu sana ambao kiasi kwamba kama hujasikia wito wa ndani ulipochaguliwa kuwa kiongozi, unaweza kusema kama kuongoza ni hivi, mimi naacha. Mbona kanisani kuna watu wengi? Mbona kwenye kwaya kuna watu wengi ambao wanafaa kuwa viongozi? Kwani ni mimi tu? Achukue na mtu mwingine. Miaka ya nyuma nikiwa mahali fulani, mhasibu wangu akakwazika. Yeye alikuwa ni mwalimu. Sasa naanza kusikia maneno kule mtaani, wanasema, unaona mhasibu kila siku anasuka nywele za gharama, anabadilisha kiatu, yuko smart. Kwa hiyo wakasema anakula fedha za kanisa. Aliposikia yale maneno ikamvunja moyo. Siku moja ananipigia simu ananiambia naomba tukutane kanisani. Kuna nini? Anasema wewe tukutane tu kanisani. Basi tukakutana kanisani, anakuja na furushi, ananiambia chukua fedha zako. Nikamwangalia, chukua fedha zangu. Nikamwambia nini? Sadaka. Wanasema anakula sadaka zao. Nikamwambia asante, nyumbani hakuna unga. Acha ziache, ondoka tu. Nyumbani hakuna unga. Nashukuru kwa kuwa umeniletea fedha zangu. Bwana asifiwe. Alivunjwa moyo na maneno. Na niwaambie wapendwa, maneno yanaumiza. Maneno yanakatisha tamaa. Kuna watu leo hawataki kuwa viongozi kwa sababu ya maneno. Kama uko hapa, adui amekutumia kuwavunja moyo watu wengine, naomba ushinde katika jina la Yesu.